Moscow imesema kwamba nchi za magharibi zitaathirika sana kuhusiana na usitishaji wa gesi huko Kiev, ambapo Marekani itafaidika huku EU ikiendelea na mateso. Hata hivyo, Moscow imesema kwamba uamuzi wa Ukraine wa kuzuia usafirishaji wa gesi ya Urusi utainufaisha Marekani tu kwa gharama ya washirika wa Washington barani Ulaya. Kiev ilikataa kurefusha mkataba wa Gazprom hadi mwisho wa mwaka 2024 na hivyo kukata mtiririko wa gesi asilia ya Urusi kwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kama vile Austria, Hungary na Slovakia. Hatua hiyo pia inainyima Ukraine ada za usafiri zenye thamani ya karibu dola bilioni 1. Marekani ndio mnufaika mkuu wa ugawaji mpya huu katika masoko ya nishati ya dunia ya kale na mfadhili mkuu wa mgogoro wa Ukraine. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, alisema siku ya Alhamisi. Maria Zakharova anasema kwamba mwathiriko wa kwanza wa mkakati wa usitishaji wa upatikanaji wa gesi katika bara la Ulaya ilikuwa ni nchi ya Ujerumani. Zakharova aliongeza akionyesha kwamba shambulio la Septemba mwaka 2022 la bomba la gesi la Nord Stream lililazimisha Berlin kununua gesi asilia ya Marekani kwa bei ya juu zaidi, ambayo ilisababisha kufungwa kwa viwanda vingi vya Ujerumani na kushuka kwa uchumi. Na hii pia ambayo inafanywa wakati huu na nchi ya Ukraine itasababisha mataifa mengi katika Ulaya kuporomoka kiuchumi kama ilivyokuwa Ujerumani. Kiev inakabiliwa na hasara ya dola bilioni 1 kwa mwaka baada ya kusimamisha usafirishaji wa gesi ya Urusi. Hata hivyo, hasara hiyo ya dola bilioni 1 kila mwaka, kwa mujibu wa Maria Zakharova, anasema kwamba katika kipindi ambacho licha ya kwamba ipo katika mapambano dhidi ya Urusi, lakini kutokana na kuyumba kwa uchumi wake na kutegemea mataifa ya Ulaya, Ukraine itakosa bilioni 1 iliyokuwa ikipata kutoka nchi ya Urusi pamoja na mataifa yaliyokuwa akipokea gesi hiyo. Sasa nchi zingine za Umoja wa Ulaya uliofanikiwa kiuchumi na huru pia zitalazimika kulipa bei ya udhamini wa Marekani, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema. Zakharova alibainisha kuwa Kiev ilifanya uamuzi huo ingawa Gazprom ilitimiza majukumu yake ya kandarasi na kulipa kwa bidii ada ya usafirishaji bila kujali mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Hatua hiyo sasa itaathiri vibaya viwango vya maisha vya watu wote katika Umoja wa Ulaya, alisema Maria Zakharova, akisisitiza kwamba nchi za magharibi zitaingia katika mdororo mkubwa wa kiuchumi licha ya baadhi ya mataifa akiamini kwamba ni katika kuikomoa Urusi. Jukumu hili lipo kwa Marekani kabisa, serikali yake bandia huko Kiev na serikali za nchi za Ulaya ambazo zimejitolea ustawi wa raia wao kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa uchumi wa Marekani, Zakharova alisema. Upungufu wa Kiev tayari umesababisha kupanda kwa bei ya nishati ya Ulaya ambayo imefikia euro 50 kwa saa ya megawatt kwa mara ya kwanza katika zaidi ya kipindi cha mwaka mmoja. Euro pia imeshuka hadi kiwango chake dhaifu dhidi ya dola ya Marekani na tangu Novemba mwaka 2022 wakati jumuiya hiyo ilipojipanga kukabiliana na uhaba wa nishati msimu wa baridi, ikifanya biashara kwa dola 1.03 pekee. Wakati baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya kama vile Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico akionya kuhusu matokeo makubwa ya kizuizi cha usafiri wa gesi, Waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski, ambaye alishukuru Marekani kwa mlipuko wa Nord Stream katika twiti yake ambayo sasa imefutwa, alitangaza ushindi mwingine baada ya upanuzi wa NATO. Wakati huo huo, Ukraine inasherehekea mwisho wa mkataba wa usafiri kama tukio la kihistoria ambalo linainyima Urusi soko katika mataifa ya Magharibi pamoja na Ulaya kwa ujumla. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.